Alikuwa ni mtu ambaye amemilikiwa na mwanamama mmoja hapa mjini. Sasa nikaa na mashemeji zangu, natamani hata niwataje kina nani nani au sasa tumeenda kikafika wakati roho ikawa inaniambia kabisa hapa kuna kitu hapa.
Oyo.
Mbona kama Frank kuna vitu anafanya mimi. Ish, nimemtaja. Anyways. Kuna vitu
Jina lako tunalo baba, jina lako tunalo.
Kuna vitu anafanya sivielewi. Nikadadisi, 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 akagoma kabisa. Mimi hamna vitu, hamna nini. Kuna siku nikaona kama group fulani hivi la wedding yake hivi kwenye WhatsApp. Nikauliza mbona kama somebody's wedding, mbona naona ni Kibaro's wedding? Akanambia hamna. Mara naona send of thing. Ananiambia hamna kitu. Nikaenda afu sasa niko na washikaji zake, yani ile bata bata, hata kama yupo anipigia shemu uko wapi njoo nini. Lakini kuna siku nikamwita yule mshikaji mmoja nikamwambia, mbona mimi nahisi kama huyu jamaa kuna moja mbili tatu. Akasema hamna bwana, kwa tunaenda kuangalia mechi hapo, kuna sehemu moja hapo Sinza. Yaani nimejiachia, sina muda.
Naam, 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 naam. Naam. Si shemeji.
Si ni mali yangu, sio shemeji.
Eh, kwani
Yes, ndo mali sasa.
Yani ndo bwana wake.
aha, kumbe ulikuwa naye.
Ehe, lakini mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa nahisi, lakini kila nikiwachomeza mashemeji zangu walikuwa kurio kama hawa, kwa hata siku ya hayupo mimi wakuja kunibeba shem twenzetu tunabata nini nini fresh.
Okay. Naam, mali ya kaka.
Yes, lakini ilipofika wakati nikaa naambia, mbona mimi nahisi kama huyu jamaa ana mke? Wakaniambia, hamna bwana, hiyo kitu hamna bwana. Tumeenda mpaka siku mimi ndo nimemkama, yani tumebananisha, nikamwambia mwanangu sikiliza, tusipotezane wakati, niambie ukweli. Bwana hamna sio nani, mwisho wa siku anakuja kuniambia, nakuja kumpigia yule mshikaji, wa shem vipi fresh fresh.
Hata wewe.
Nikamwambia hata wewe ulishindwa.
Hata wewe.
Akaambia bwana jamaa alikuwa anakupenda, mlikuwa mnapendana, mimi ningeharibu sio.
Yeah, sure.
Hivi kumbe unajua mashemeji ndio wanafiki zamani, lakini baadhi mimi waliniponza baadaye sasa ndo wote wanaanza kurudi kweli bwana shem ndo hivyo mshikaji kwa amekuzimia, si tusingeweza kusema na nini na nini. Kwa nini mnakuwa wanafiki sana?
Unaulizwa eh?
Ni kweli baadhi ya mashemeji waga ni wanafiki.
Ila
Kwa hicho ambacho mimi nimekwambia mimi ni
sema huyo jamaa wako mimi nimempenda kwa sababu yuko real, kwa sababu kasema ah no, yuko real kwa sababu gani?
he's not really.
Wewe shemeji yako. Kasema shemeji kasemaje? Kasema nimeshindwa kukwambia kwa sababu wewe na mshikaji mlikuwa mnafanyaje? Mnapendana.
Mnapendana.
Afu watu wawili mambo yao ukiingilia pia mwisho wa siku utaibika wewe. Kwa hiyo akaona acha tu awe kwa ehe.
True.
Habala.
Asiwe tu, acha balance kote.
Unajua
Akiwa tu sasa ndo ataharibu.
balancing, balancing, ehe.
Ehe, a balance kote. Kwa hiyo lazima asingekwambia wewe. Uonge mchu.
I mean, nimesema true, yani what you said.
Kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo angekuwa chanzo cha nyewe kufanyaje? Nyewe kuachana. Kwa hiyo akasubiri acha movie iendelee, ikifikia patamu si nini na nini pale majina anapandisha na yeye aweke jina lake special thanks pale na jina lake lipande.
Mhm.
Ndo hayo sasa.
I say, yani,
Mashemeji wana unafiki, mimi na unafiki, marafiki wana unafiki. Yaani ukishakuwa na rafiki unajua, unamjua kabisa huyu rafiki yangu ana tabia A B C D. Umenelewa? Anakuwa na mwanamke hata wewe mwenyewe unakuwa like ah, hata kama ni rafiki yako wa karibu, kwa mfano wewe Skola hapa najua kabisa na rafiki yangu mimi afu ana tabia hizo za kijingajinga.
Yeah.
Yaani namuadvise kabisa, bwana achana na Skola huyu, sasa Skola ni rafiki yangu, huyu mtu wangu wa karibu, naomba tusiende tukaharibiana mambo tukaanza kufichiana siri. Ndio maana yake tunakuwa so protected, hata mimi mwenyewe sometimes na marafiki wako hivyo, umeelewa? Ah bwana, huyu usifanye hivyo. Kama simjui then inakuwa easier for me, kwa sababu wewe sikujui, mtu ambaye namjua wa kwanza ni yule. Kwa hiyo at the end of the day lazima nitafanya nini? Nitamprotect. Ndio naweza kukuona unaumia, lakini kuna hints fulani hivi za chini chini naweza kuja nikakwambia. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa na rafiki yangu, mpaka saizi ni rafiki yangu, eh, yeye mimi hapa nimemjua yeye through my ex boyfriend, lakini yeye hawezi kuniambia vitu ambavyo vinaendelea na yule mtu anavyovifanya, lakini taratibu taratibu anakwambia kuwa ananiambia, umenelewa?
Rafiki yako alikuwa ni wa kiume? Wa kiume ndo wanapokuwaga mimi sifanyi.
Kwa hiyo yeye ananiambia kwa chini chini, yani wewe unabidi utumie akili kwa kichwa. Sasa ndio pale tunarudi mapenzi, love is blind. Mtu anaweza kuwa anakuambia indirectly, wewe humuelewi. Hata anajaribu kuambia kuwa makini, wewe fuatilia maisha yako, kaa na maisha yako, anakupa advice, lakini wewe husikilizi, hutaki kuelewa. Umeelewa? Unakuwa hard
Niki,
Lakini mwisho wa siku
headed kwa sababu ya mapenzi.
ngoja kwanza. Niki sikiliza.
Skola unasemaje?
Lakini mashemeji sometimes ndio wanachangia, ndio wanakuwa ni wanafiki kwa sababu they have to. Yeye hawezi kumchana yule, anamchanaje yule kaka yake? Eh?
Niki, kwa mfano
Niambie.
Blood is thicker than water bwana.
wewe hapo sasa uko na mshikaji wako, damu damu ndo mshikaji, alafu mshikaji unajua na mademu hawa wanne na wote wewe wameletwa kwako, wewe mwanangu, ka vipi goma langu hili, shemeji huyo anakuja tena mwingine, shemeji huyo anakuja tena mwingine, shemeji.
Naam, naam, naam. Shemeji. Huyu shemeji, huyu shemeji. Na uruhusi kugusa hata mmoja.
Alafu uko umeenda deep. Alafu inakuja inatokea sasa kuna shemeji ambaye mmeivana. Unajua inatokeaga, hamwezi mimi kama mimi nilikuwa napatana na huyu mmoja ndio alikuwa yani ile tunapigiana simu, mshikaji akizingua namwambia na nini. Hata
Sasa huyo ndo mnafiki huyo. Huyo ndo mnafiki. Yaani kutoa siri ya mwanaume mwenzake.
Sasa ndo nakwambia sasa, mimi hapa mshikaji akinizingua ndo namfanyaje, naongea naye.
Aha.
Sasa ndo nakuuliza sasa, nakuuliza wewe hapo.
Kwa mfano sasa ndio imetokea hivyo. Ndio imetokea hivyo. Tayari sasa mshikaji amezingua au yule demu mmoja ndo amekuwa close na wewe. Alafu unajua kuna mademu wengine watatu. Utamwambia yule demu?
Mimi siwezi mwambia. Mimi siwezi mwambia.
Eh, umeona sasa?
Siwezi mwambia.
Umeona
Mimi siwezi kumwambia. Kwa sababu sisi wote ni wanaume. Unaona bwana, sisi wote ni wanaume. Alafu kingine hata nyinyi wanawake pia ni wanafiki. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwa sababu gani?
Ndio.
Let's say mimi na date na Dela.
Dela.
So let's say mimi nakuoa kabisa. Hata hii haina mfano hii jamani. Naomba haina mfano kabisa hii, sawa?
Yaani.
Let's say mimi nakuoa, sawa?
Ehe.
Wewe
Sijaelewa hapo.
Utaelewa, ni mfano
Endelea.
utaelewa au alete pete ni
bwana, kwa mfano wewe vipi?
Endelea.
let's say mimi namuoa huyu hapa, sawa? Kwanza namuoa, so let's say. Alafu wewe hapo ni rafiki yake kabisa na huyu. Umeona? Mwisho wa siku tunakuwa tuna hang ile shemeji uko wapi? Tunaenda sehemu fulani, tunaenda hivi na mara mwisho wa siku na wewe tena mwenyewe nakuja kutembea na wewe.
Bam.
Wewe sio mnafiki. Alafu wewe tena umetembea na mimi, umwambie ndugu yako kwamba bwana yule mwanaume hakufai, bora umchane ukweli kwamba bwana yule mwanaume sio mtu mzuri, mimi nimetembea naye, bahati mbaya ilikuwa hivi na hivi. Umeshaona? Umefanya hivyo, hujamwambia mwenzako, umekausha. Siku ya siku tunatoka wote outing, tuko wote, unamchora mwenzako tu. Huo sio unafiki huo?
Ni unafiki, lakini sasa muda mwingine huyo rafiki
Kwa hiyo umekubali Skola ni mnafiki?
Kwenye huo mfano tafadhali.
Ndio, ni kwenye mfano.
Kupitia huo
Skola si mnafiki.
mbona unataka kunifunga hapa sasa nitapigwa vichwa wewe. Cheka alivyoangalia jicho.
no, yani yani ile sijui tunaiwekaje, lakini mara nyingi wao wanajaribugi kuona kwamba hawataki kuwa chanzo cha kusema kwamba wanawaharibia. Yani unakuta labda mtu brother kabisa, unamjua kabisa huyu mdogo wake mimi niko naye kwenye mahusiano, ni kaka mtu. Kaka mtu anajua kabisa kuna mwanaume mwingine huko. Kwa mfano nilikuwa nawaambia hapa mimi wakati mmoja kulikuwa kuna kisanga kimoja kilikuwa wakati nikiwa Iringa, mwanaume alikuwa ananitaka ile kwa nguvu na kila kitu, lakini alikuwa na demu wake na mimi namjua, afu demu kwa tunafanya naye kazi ofisi hii, ofisi moja, umenielewa?
Moko.
Yaani ifika wakati mpaka kaka yake eti anaingilia, ananiambia bwana jamaa anakupenda, mshikaji anakupenda. Nikamwambia mimi siwezi kwa sababu huyu jamaa na mtu ambaye tuko naye ofisi oh kashaachana naye, afu hata hawajaachana. Ukiongea dakika mbili, dakika mbili anatoka anaenda kwa demu, anaenda kuongea hivi, anambia Skola ananitaka, akitoka hapa anakuja ananiambia mimi yule demu kasema hivi. Yaani kai inaenda hivi na hivi na mpaka dakika ya mwisho sasa mimi ndio ibidi nichezeshe ile ngoma.
Sema wanaume tunapitiaga maisha magumu wanaume, kwa sababu unakuta unayedate naye ni mzuri.
Umenielewa?
Anakuja rafiki yake unaona ni mzuri zaidi ya unayedate naye. Afu yule unayedate naye huwezi kuachana naye kwa sababu tayari mmesha kuna vitu mna makubaliano, mna nini unajua. Yule rafiki yake anakuwa mzuri zaidi yake. Kwa hiyo ndio maana nakwambia wanaume tunapitia mateso sana sana
Alafu kulikuwa kuna hii
Napitia mateso.
sana.
incident moja mimi hapa ilishai kunitokea. Nimetoka club, najuana na mtu. Kwa mfano ni rafiki yangu kwa muda mrefu, yani tumejuana nini, tuna chill nini nini. Yeye mwenyewe ananitongoza, mimi nafanya nini, namkataa. Unajua those situation.
Kwa nini unajua kabisa sio wa kwako?
Bahati mbaya au nzuri nilimpa namba yangu ya simu, tukawa tunawasiliana, lakini mimi sikuendeleza hiyo mahusiano. Yeye alivyokuwa sasa, yani kwa sababu wanaume walivyokuwa wabaya, yani akafanya nini, akampa rafiki yake mwingine namba yangu. Kwa hiyo yeye ananicheki, oh, kwa sababu anajua spot gani nayopenda kwenda. Oh, nimekutana na wewe sehemu fulani, samaki samaki, let's say, nimekutana na wewe hapo.
Wanaume nawatunzia siri, wanaume wenzangu na wanaume wenzangu popote mlipo nawatunzia siri.
Alafu alafu unamwambia umepata namba yako wapi? Oh, umenipa mwenyewe, unaweza kuwa umejisahau. Kumbe huyo kaka sijawahi kukutana naye, sijawahi kumpa chochote, ni rafiki yake yule niliyomkataa. Anasema sasa wewe nenda kajaribu.
Ila kweli wanaume
Umeona unafiki huo?
Haya bwana.
tuna michezo hiyo.
Ngoja nisome comments za watu hapa live kupitia ukurasa wa Facebook. Salumu Nandauka anasema okay, good good EATV, asante. Lakini Helen Emily Boke anasema Boke mwambie huyo kaka kapendeza, nimempenda.
Oho, madevu oye!
Aliniambia Dele hapa.
Ehe, lakini Manchester Filipo pia asante, tuko tayari hapa tunaangalia, asante kwa MC Nyawanda. Lakini Isaac Jailos pia asante. Pretty Salma Montana yeye ameandika ujumbe akasema jamani jamani, shemeji ni mnafiki number 1. Yeye kwa maoni yake anasema hivyo.
Nambari uno, ndio.
Yamemkuta huyo.
Veronica Mbepera pia asante. Lakini Vincent Savi anasema kama kawaida tuko hapa. Naki Leosius anasema tuko pamoja.
Oh.
Lakini kuna huyu anaitwa Kwanthari Joshua. Kwanthari Joshua anazungumzia ile topic yetu ya kwanza kuhusiana na watoto kuamka alfajiri kwa ajili ya kuwahi magari ya shule.
Kauthar, sio jina la Kimburu hilo. Hebu naomba nilione jina la Kimburu hilo.
Sijui sasa. Hii hapa.
Kauthar, no, Kauthar, Kauthar, yes, Kauthar.
Kauthari, okay. Anasema mimi niliwahi jamani kumzuia mama asilipe tena hiyo school bus, maana anasema mtoto anasoma Buguruni Malapa, sisi tunakaa Vingunguti. Ila hiyo gari sasa inawafuata Vingunguti baada ya kupeleka watoto shule, inazunguka hadi saa 2, unakutana nayo barabarani na watoto hawajafika shule jamani. Akati mtoto umemwamsha tangu saa 11 akapiga stop mamake asilipe tena ada. Lakini Kiapila Aziza Kingwe ameandika pia maoni yake hapa, asante. Lakini Kuna mwingine anasema anaitwa Brenda Mushi, you always look so cute DADAZ. Okay, asante. Mwingine anasema athari jamani, mtoto anafika shule amechoka na anasinzia tu, hawezi hata kumsikiliza mwalimu. Kwa nini lakini inakuwa hivyo? Okay, ufaulu pia unapungua. Maoni pia kwenye ile topic ya kwanza kabisa tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na suala zima la watoto kuamka alfajiri, lakini swala la mashemeji li kwangu mimi kwa kweli, mtanisamehe, lakini kwa tafiti na pilika pilika za hapa na pale, mashemeji ni wanafiki.
Kingine pia mashemeji wapunguze shobo. Yaani hicho ndo kitu, yani hicho ndo
Wanamshobokea nani?
Shobo.
kitu shobo. Kwa sababu gani?
Wapambe.
Ndo kile ninachosema kwamba mimi nimetoka Radela, wewe kama kawaida mfano wetu, kama kawaida.
Ehe. Eh.
Wewe sasa huyu katoka kaenda chooni, shemeji mara umeanza sio kunikalia hivi.
Anaanza kuomba namba.
Wewe uombi namba labda kidogo utajistiri. Mara umenikalia hivi, mara sio vipi, mara ehe,
Ah, unamtega shemeji.
Nike mtupishe bwana.
shemeji apunguze shobo.
Ah.
I said tusua ada, tusua ada, tusua ada na Omo. Sasa hivi kwambia Omo ambayo ina nguvu mara 10 zaidi ya sabuni nyingine zote imekuletea shindano ambalo unaweza kushindia shilingi 500,000 na kila Jumamosi tunachezesha draw. Sasa tembelea Choppies Mlimani City, Game Mlimani City, lakini pia na Shoppers Mikocheni, Shoppers ya Masaki na Shoppers ya Mbezi.
Mm.
Nenda kanunue kama unanunua kilo yako moja ya Omo, lakini pia kilo moja na nusu ama nunua nusu kilo, alafu moja kwa moja unaingia unachukua ile kuponi yako unaijaza. Jumamosi tunachezesha tena draw, unaweza kawa sehemu ya washindi. Sasa Jumamosi iliyopita hao ndio ambao walikuwa ni washindi wa kutusua ada na Omo. Isabella Lubanga miaka 24, huyu anaishi Kimara, anafanya kazi ya utafiti, lakini pamoja na Muzdalifa Hamadi Ali ana miaka 21 tu, mfanya biashara, kaondoka zake na laki zake hizi 5.
Wow. Tano.
Isabela rika langu kabisa Isabela.
We vipi wewe mbona hujatulia?
Tusua ada na Omo. Sasa mtaani wametoa maoni yao kuhusiana na hili suala la mashemeji na unafiki.
Mm.
Hebu tuende tukasikize kile ambacho wamekizungumza.
Kwa upande wangu na kwa maoni yangu, naona mashemeji wanafiki kwa sababu kwamba kwa mfano wewe una mke wako, kwa mfano mimi na mke wangu na rafiki yangu, umeona eh? Rafiki yangu anakuja anamwambia mke wangu hivi, bwana wako labda amemkuta sehemu fulani yuko na mwanamke fulani, umeona. Mwisho wa siku kumbe mimi sipo kwenye yani sipo ile eneo la tukio, umeona, ila yeye mradi tu yani ile mradi yeye afanyeje, apenda yani, anapenda nini? Yani anapenda tu tuharibu nini, yani haribu nini mapenzi baina mimi na yule mtu, umeona. Kwa hiyo sasa mimi kama ni mimi binafsi yangu naona kweli kuna mashemeji wanafiki na kuna mashemeji si wanafiki, na ila kwa wengi wao mashemeji wanakuwa wengi ni wanafiki. Huenda labda mtu anampenda ule mwanamke au labda mtu au labda mwanamke anampenda ule mwanaume. Kwa hiyo ndio hapo vinaingiliana, yani vinaingia kwenye unafiki.
Mashemeji kweli wapo wanafiki, ila kitu kinachosababisha mtu awe mnafiki kwa sababu analinda, kwa sababu unaweza kweli ukamwambia bana mume wako hivi hivi, mwisho wa siku ukamejenga chuki, imesababisha kumwacha mke wake, yani ndio kawa umesababisha maisha ya mtu na mume wake kuishia hapo. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri.
Mashemeji wapo, sio wote. Kuna wengine wanakuwa ni wanafiki. Kwa sababu gani? Mtu unajua kabisa mimi ni mtu wake fulani, anamkuadia hata mtu mwingine, au anajua kabisa kumbe huyu yuko na fulani, lakini bado atakuwa na fulani, hawezi kukwambia hiki wala kukueleza hili. Kwa hiyo kwa kweli mashemeji asilimia kubwa wengine huwa ni wanafiki.